Mbalimbali katika ardhi ya East African Portland Cement kaunti ya Machakos kumewaacha Wakenya wengi wakihesabu hasara si haba, huku ubomozi huo ukifikia siku ya tatu sasa. Hakuna kilichosazwa na trekta hizo zenye nguvu, iwe ni shule au makanisa, huku wakazi wakijitahidi kuokoa vilivyomo majumbani kabla ya trekta kubomoa kila kitu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, imebainika kuwa miaka 8 iliyopita Alfred Mutua, gavana wa zamani wa kaunti ya Machakos, aliibua wasiwasi kuhusu uuzaji haramu wa ardhi hiyo kwa watu binafsi, licha ya uthibitisho wa Wizara ya Ardhi kwamba ardhi inayohusika ilikuwa ya kampuni ya East African Portland Cement.
Siku ya tatu ya bomoa bomoa katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, iliadhimishwa na machozi na huzuni miongoni mwa waathiriwa,
Inatuuma sana kwa maana hao wana watoto wadogo.
Huku wakazi wakitazama kwa umbali ubomozi wa majengo yao. Wenyeji wengi waliokuwa wamenunua ardhi na kujenga nyumba katika mtaa huo waliamshwa na sauti za trekta zikibomoa majengo waliojenga na kuishi ndani kwa miaka mingi. Shadrack Musau, mwanzilishi wa kanisa la Baptist Church na shule ya msingi ya Baptist, alishindwa kuyazuia machozi yake huku akijiuliza ni wapi na vipi wanafunzi 150 watafanyia mtihani wao.
Wakati wa mtihani mwaka mzima watoto wazazi wamelipa school fees, na si wangetupatia nafasi angalau tu.
So kama wazazi tumeathiriwa sana. Wazazi wengi hatujui hata wako wapi, hata watoto hatujui wako wapi.
Ekari 4298 za ardhi inayodaiwa kumilikiwa na kampuni ya East African Portland Cement ndiyo kitovu cha mzozo huo. Musau anasema ardhi nambari 10424 iliyoko kusini mwa Athi River haikuwa sehemu ya kampuni ya Portland kama ilivyoripotiwa mwaka 2016.
Portland ilikuwa imeown shamba iliyo nyuma ya Green Park, na hiyo ndio shamba ambayo ni 10 423 yenye ilikuwa inaongelelewa na ilikuwa hata kwa gazeti. Shamba letu hapa Imalu Kenya ni 10 424 ambayo iko na title deed, iko under 10 424 ya Imalu Kenya Society.
Sijui hata watoto wangu nitawapeleka wapi, na kwanza hapa shule ilikuwa inatusaidia juu sisi hapa ndio ilikuwa tegemeo.
Lakini yanayojiri, Portland Cement iliwafahamisha Wakenya kuwa vifurushi hivyo havikuwa vya kuuzwa katika chapisho la mtandao wa Facebook mnamo Juni 15, 2016. Shirika hilo liliweka mabango ya kuarifu umma kwamba ardhi hiyo ni mali ya kampuni hiyo na kwamba wanapaswa kuchukua tahadhari kabla ya kufanya ununuzi wowote.
Nimetumia karibu milioni 4 ama 5 million kujenga hii nyumba. Hii ingine nimetumia karibu, ni mzee mwingine rafiki yangu, nimetumia karibu milioni 10. Sema around 16 million imeenda.
Miaka 8 iliyopita, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua pia aliibua wasiwasi kuhusu uuzaji haramu wa ardhi hiyo kwa watu binafsi. Mutua alimwomba Halakhe Waqo, mkurugenzi mtendaji wa tume ya EACC wakati huo, kuchunguza tuhuma za uuzaji haramu wa ardhi hiyo katika barua iliyoandikwa Novemba 13 mwaka 2015. Walipoondoka hapa siku ya Ijumaa wiki jana, zaidi ya wanafunzi 150 walikuwa wengi wenye matumaini kwamba aushi yao ya baadaye itakuwa bora zaidi ya ilivyokuwa Ijumaa. Lakini kufika hapa Jumatatu mambo yalikuwa yashakwenda segemnege, wasifahamu fika kwamba maisha yao ya baadaye yatakuwa vipi. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos.
Asante sana Mike Kaguongo.